Katibu Tawala mpya mkoa wa Singida Fatma Mganga amemwomba mkuu wa mkoa wa Singida Peter Serukamba kumpa ushirikiano kwani hatakuwa kikwazo kwake.
Paswa kutumika. Ninachokiomba kwenu ni ushirikiano. Ninaomba ushirikiano wako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kuahidi kwamba sitokuwa kikwazo, bali nitakuwa msaidizi wako katika kuleta maendeleo katika mkoa wa Singida.
Fatma ameyasema hayo jana Machi 21 mkoani Singida wakati wa hafla ya kumkaribisha rasmi iliyofanyika katika ukumbi wa mkuu wa mkoa. Hata hivyo, amewaonya wafanyakazi wa idara mbalimbali kuwa yupo tayari kupokea maoni na siyo majungu. Anasema kwani katika maeneo ya kazi majungu hayana nafasi kwake.
Mimi nitakuwa tayari kupokea maoni, lakini sitokuwa tayari kupokea majungu. Leteni maoni tuweze kuboresha. Sidhani kama ukija ukiniambia ungejua Grace kazi yake ni hivi, yule hafai hata kidogo, mimi nitakuuliza, je, wewe na wewe ukoje? Ili ukamilishe hadithi nzima. Kwa sababu majungu katika maeneo ya kazi huwa yanaleta migongano na mwisho wa siku huwa tunashindwa kufikia malengo ambayo tumeelekezwa.
Naye katibu tawala aliyemaliza muda wake Doroth Mwaluko, baada ya kuzishukuru idara mbalimbali za mkoa kwa kufanya nao kazi vizuri sana, amemshukuru mkuu wa mkoa wa Singida Peter Serukamba kwa kumheshimu wakati wote alipokuwa kazini.
Lakini kipekee kabisa naomba nikushukuru sana mkuu wangu wa mkoa. Nimekaa na wewe kwa miezi 6 tu, lakini nimejifunza mengi kutoka kwako. Kikubwa zaidi ambacho nilijifariji nacho sana, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, uliniheshimu sana sana. Heshima hiyo niliiona kabisa usoni kutoka kwako.
Kwa upande wake mkuu wa mkoa wa Singida Serukamba ameahidi kumpa ushirikiano Fatma na amemkaribisha Singida. Vile vile amesema rasi mstaafu Mama Doroth Mwaluko alikuwa kiongozi shupavu na hodari, alikuwa akifuatilia mambo mengi serikalini na amewezesha kutekelezwa kwa miradi mingi mkoani hapa.
Kwangu mimi huwa na uhakika utapata ushirika wote, tutasaidiana tuweze kupeleka maendeleo ya watu wa Singida mbele. Lakini pia mimi na wewe tumeletwa hapa na Mheshimiwa Rais, kwa hiyo tunalo jukumu la kufanya kazi tusimwangushe, sababu ametuamini, matarajio yake tufanye vizuri zaidi. Na mimi kwa sababu nakufahamu, ninajua ulipopita pote, kwa kweli nina furaha, ninaamini kazi yetu itaenda vizuri. Mtu anajua sana serikali na ilifanya kazi yetu iwe rahisi sana. Hakuna kitu cha serikali kilitushinda. Hata tulipoamua kujenga sekondari zile 7 mpya, waliitwa marasi wote, wanaambiwa hamna kujenga shule, tumeambiwa mjenge madarasa. Akaambia mimi nimejenga shule, mimi kwa nini ukipata kibali? Nasema niombe kibali kwa nani? Mimi ni afisa masurufu, tumeamua mimi na mkoa wangu, mimi na mkuu wa mkoa tunaendelea.
Kutoka mkoani Singida, mimi ni Robert Onesmo.